Msanii maarufu wa muziki wa hip hop Joseph Haule anayejulikana kama Professor Jay ametangaza rasmi kuwa atagombea tena ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Alipokuwa akizungumza kwenye kipindi cha The Throne kinachorushwa na redio Crown FM siku ya Ijumaa Oktoba 11 mwaka huu wa 2024, Profesa Jay alieleza kuwa bado anaamini anazo nguvu za kutosha za kuwatumikia wananchi wa Mikumi. Mwenyezi Mungu ameniweka hai, ninaamini ana kazi na mimi. Naona bado nina nguvu na ninaona kuna kazi ya kufanya kwa wananchi wa Mikumi, alisema Profesa Jay. Ameongeza kuwa atashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa hivi karibuni na kwamba mwakani atawania tena ubunge ili kuendelea kuwatumikia wananchi wa Mikumi. Alisema kwa kujiamini, naamini siku ya kwenda Mikumi hata twiga watatoka mbugani kuja kunilaki. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, naomba nikuambie ya kwamba Profesa Jay baada ya kutangaza kuwa ana nia ya kurudi tena bungeni pindi ifikapo mwaka 2025, amekumbana na moto wa kigogo wa 2014. Nikusihi sana kuwa makini sana. Tega sikio lako kwa umakini uweze kusikiliza habari hii mpaka mwisho, uone ni jinsi gani Profesa Jay, msanii wa muziki wa hip hop Joseph Haule, alivyokumbana na moto wa kigogo wa 2014 baada ya kutangaza nia ya kurudi bungeni mwaka 2025. Lakini Profesa Jay baada ya kuwa amezungumza kauli hiyo ya kusema kuwa bado anayo nguvu ya kurudi bungeni na ana mpango wa kuja kugombea tena ubunge pindi ifikapo mwaka 2025, aliweza kuulizwa maswali ya dodoso na wananchi. Kuna baadhi waliuliza ama walimuuliza, je, atakwenda kugombea kupitia chama gani cha siasa nchini? Je, atakwenda kugombea kupitia chama cha CCM ama Chama cha Mapinduzi, ama atakwenda kugombea kupitia chama kile kile alichokuwa kama kada, Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Wengine wakauliza, kwa nini Chadema hakunaga vijana wengine wasomi hadi hao hao warudi? Au tutakuwa tunawasema CCM tu, sisi hatujioni? Mtazamaji wangu, hayo ni baadhi ya maswali ambayo alidodoswa Profesa Jay baada ya kuwa amezungumza kauli yake hiyo ya kwamba anayo nia ya kutaka kurudi bungeni pindi ifikapo mwaka 2025. Lakini pia wengine walikwenda mbali zaidi na kumdodosa ya kwamba Profesa Jay afya yake bado sio nzuri, hivyo hata katika utendaji wa umma anaweza asifanye kazi ipasavyo, na kwamba aachane na lengo la kutaka kuwania uongozi katika ngazi kama hiyo ya ubunge, kwani afya yake jinsi ilivyo, watu wanasema ya kwamba haiwezi kutosha kuhakikisha ya kwamba anawahudumia wananchi. Lakini pia kwa upande wake mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa anamzungumzia Godbless Lema, kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, Godbless Lema aliyazungumza haya: Mungu amekuwa mwema sana katika maisha yako, mke wako na madaktari wabarikiwe sana, na kila mmoja aliyejali hali yako na kutoa msaada. Wewe ni wa ishara ya miujiza. Godbless Lema, mjumbe huyu wa kamati kuu ya chama cha Chadema, aliyazungumza hayo kwa Profesa Jay ikiwa Ni baada ya Profesa Jay kuwa ametangaza nia ya kutaka kurudi bungeni pindi ifikapo mwaka 2025. Nikukumbushe kuwa Profesa Jay aliwahi kuwa mbunge katika jimbo la Mikumi kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020, huku akilichukua jimbo hilo kutoka kwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwa mbunge jimboni hapo anayefahamika kwa jina la Abdul Salam Amar, ambapo yeye alihudumu kuanzia Novemba mwaka 2010 hadi Novemba mwaka 2015. Mtazamaji wangu, huu ndio moto ambao Profesa Jay amekutana nao ama amekumbana nao kutoka kwa kigogo wa 2014, ikiwa ni baada ya yeye kutangaza hadharani kwamba pindi ifikapo mwaka 2025 atakwenda tena kugombea ili kusudi aweze kurudi bungeni kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wake. Kigogo wa 2014, baada ya kuwa Profesa Jay ameyazungumza hayo na mipango yake ya kutaka kurudi bungeni, Kigogo alikuja kumjibu Profesa Jay, ama tunaweza kusema amekuja kumlipua Profesa Jay kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter kwa kumwambia maneno yafuatayo: huyu naye anataka kufia majukwaani tu. Haya ndiyo madhara ya kugeuza siasa kuwa ajira. Huyu ni kigogo wa 2014, ameonyesha kumlipua vikali Profesa Jay ambaye kwa jina la kuzaliwa anaitwa Joseph Haule, ambaye pia ni msanii wa hip hop. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, huo ndio moto ambao Profesa Jay amekumbana nao kutoka kwa kigogo wa 2014, na hivyo ndivyo ambavyo kigogo wa 2014 amemripua Profesa Jay. Kufuatia habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Ni yapi maoni yako? Share maoni yako nasi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Subscribe na washa alama ya kengele kama ulikuwa bado hauja subscribe.